Hawa watu wa umeme, kuna siku iliweza kunitokea mimi ikawa kama badala ya kufanya kazi mtu kataka kujinyonga, hajalipwa na hawa watu wa umeme hawa. Nimefika mpaka mjini, hajalipwa, anaondoka anasema mimi sijalipwa mapato yangu na miezi 3, nakaa huku porini, msukuma wa watu katoka Shinyanga. Basi ikanibidi mpaka nifike kwenye ofisi ya TANESCO niwaambie, jamani, lipeni hawa watu.
Hawa watu wa REA hawa, kuna mwaka niliwakodishia gari kwa ajili ya kusambaza nguzo na kubeba vifaa vyao vya umeme. Wamemaliza kazi yao, hawajanilipa hata 100. 2,700,000 zimeenda mpaka leo. Nimefuatilia mwenyekiti, nimeenda TANESCO Chenga, nimeenda mpaka REA makao makuu Chenga, mpaka sasa nimepigwa. Lakini kama haitoshi, wamewapiga mpaka wananchi. Anamletea wanasimikia nguzo, wanaiacha hapo, wamechukua hela, wamefanyaje? Wametembea. Sasa watu wananchi wanakuja kwetu wanaanza kuuliza sasa wao wanawaza TANESCO. Kumbe watu wa REA wameshapiga, wameondoka. Sasa TANESCO, manager wa TANESCO atawasaidiaje wananchi walielizwa na wao watu wenu wa REA mliowapa kazi?
Hawa wasaidizi waliyetuma kuja kufanya kazi. Unajua baba, unapokuwa nyumbani alafu wakati mwingine unatuma watoto ndio wanayeharibu. Hawa wanaokuja kufanya kazi sasa hivi kusimamisha nguzo. Imetokea mtindo wanapewa fedha, wanahamisha nguzo, yani kama ilitakiwa isimikwe hapa, anapewa fedha asimike sehemu nyingine, ile yule mwenye anayehitaji umeme kwa sababu anaona kwamba mita zake haziwezi kufika pale ili apate umeme, alafu tunapigwa. Matokeo yake zile line zinafanya nini? Zinakuwa zimepindishwa. Hata wakirudi kuja kupima unakuta sio check point iliyokuwa imewekwa hapo.
Kwa wenzetu wa wafanyakazi baadhi wa shirika au wakandarasi wa taasisi ya TANESCO chini ya usimamizi wa REA, wengi wanafanya kazi nzuri, lakini baadhi yao hawafanyi kazi nzuri. Yaliyokuwa yakilalamikiwa hapa yanaonyesha wengine wanafanya mambo ya kitapeli kwa wananchi, hupokea hela za ukificho, wakiwashawishi kwamba wao watawaletea nguzo au watawaingizia umeme. Mwisho wa siku umeme utazingatia ramani iliyotolewa na TANESCO. Ikishindikana kupata umeme hawa wananchi, kero inabaki kwa shirika la TANESCO, kero inaenda kwenye serikali. Kero hii inatuchonganisha sisi na wananchi wetu bila sababu.
Kama tunavyofahamu, kazi hizi za ujenzi wa miradi ya REA inayoendelea huku wanapewa wakandarasi husika. Sasa hawa wakandarasi na wenyewe huwa wanaajiri wale wakandarasi wadogo kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni wanaingia mikataba kati ya hawa wakandarasi wadogo na wale wakandarasi ambao wamepewa kazi. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika kinatakiwa kuwa ndani ya mikataba ile ambayo wamekubaliana ikiwemo malipo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakuta TANESCO hatuhusiki na au hatuwezi kusaidia hili suala kwa sababu linakuwa ni baina ya mkandarasi na wale wakandarasi wadogo. Lakini pia tunalo jukumu la kumsisitiza mkandarasi ili basi aweze kuhakikisha mafundi wake wanalipwa kwa wakati ili kazi ziende kwa wakati.
Tuendelee kuhakikisha kwamba kero mpya hazizalishwi, tutatue kero zetu za wananchi kama jinsi ambavyo tunavyoendelea navyo. Sisi wilaya ya Singida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Halima Dendego amezindua kliniki ya kusikiliza kero za wananchi kila siku ya Alhamisi. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akisisitiza kwamba kila kiongozi na mfanyakazi wa serikali kwa wiki awalau atoke kwenda kusikiliza wananchi. Sisi wilaya ya Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya Mheshimiwa RC Halima Dendego kuweza kuzindua kliniki ya kusikia kero, tumeisha kikosi kazi ambacho kinajumuisha baadhi ya wataalamu kutoka halmashauri zetu zote mbili, mjini na hapa, ili kusikia changamoto kila Alhamisi tunawasikiliza na kuweza kutatua kero hizo. Kwa mkurugenzi, hongera sana kwa vijana wako ambao umewaleta kwenye kamati ile na kazi inaendelea kwa pamoja na kusimamia kwa pamoja.